Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلنا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, nami nikihusia nafsi yangu jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani wale ambao kwamba watabeba sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa ni wenye kufaulu mbele ya Allah jalla jalaluhu siku ya Kiyama. Maashara almuslimin, mawduuna an birru alwalidain fi hayatihima wa ba'da mautihima. Maudhui yetu leo tunakumbushana juu ya kuwafanyia wema WAZAZI wawili katika uhai wao wapo duniani kwanza, na kuwafanyia wema WAZAZI wawili baada ya kufa kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anatueleza, wawasaina al-insana biwalidayhi husna, na tumemuhusia huyu mwanadamu kwa WAZAZI wake wawili kwamba wafanyie wema. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuhusia kila mtu, na aya hii imekuja biumum kwa wote, si kwa Waislamu wala makafiri. Anasema wawasaina linsana, na tumewahusia wanadamu. Akiwa ni Muislamu anapata wasia huu, na akiwa si Muislamu wasia huu unampasa, kwa sababu kaitwa hapa ni mwanadamu, sio mwenye imani, ya kwamba anachohusiwa mwanadamu huyu kwa WAZAZI wake husna, afanye wema. Hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn, Mwenyezi Mungu anamwambia mwanadamu huyu, hakika mama yake kashambeba huyu dhiki juu ya dhiki nyingine. Kila Walidayka ilayya almasir. Kisha Allah anasema hapo, kumbuka, nataka shukurani zote nishukuru mimi pamoja na wazazi wako wawili, nao ulete shukurani kwao. Ilayya almasir, kwangu mimi nyote mtafika. Wa in jahadaka ala an tushrika bi, na kama hawa wazazi wawili itafikia pahali sasa, Allah anatoa wasia, ikiwa wazazi wawili itafikia mahali wanakusukuma kwenye kunishirikisha mimi, sasa ma laisa laka bihi ilmun fala tuti'huma, kwa jambo ambalo kwamba hauna ufahamu nalo. Wasia wa Allah anasema fala tuti'huma, hapo sasa usiwatii kwa amri hii ambayo inakupelekea wewe kunishirikisha Allah, kuleta shirki juu ya Mola wako, basi toa hii hakuna. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini kaa nao kwenye dunia kwa wema. Kishakuwa umekataa agizo lao la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia hizo ni sababu ya kuwatoroka sasa na kwenda mbali na wao na kuwasahau kabisa. Wasahibuhuma, na wafanyie wema, kaa nao wazazi hao wawili, fi dunia, katika maisha ya dunia, maarufan, kwa njia nzuri, wafanyie wema, kaa nao vizuri. Wattabi' sabila man anaba ilai, kisha ewe kijana, ewe mtoto, ikishakuwa wazazi wako umejitahidi kuwafanyia wema, fuata njia ya wale ambao kwamba wanatubia kwangu. Kaa na ndugu zako Waislamu, tekeleza ibada mbalimbali, lakini wazazi wako washikilie vizuri kwa wema. Limadha ikhtartu hadha almawdua, kwa nini nikaichagua maudhui hii? Kwa nini nikachukua kifungu hiki kuzungumzia leo? Nikiwa katika kupitapita sehemu nakutana na mzee mmoja, tunakaa tunazungumza, akaniuliza, umemwona kijana wangu nje hapo kakaa? Nikamwambia ndio, namuona. Ananiambia huyu kijana huyu ndio mwanangu wa kwanza, lakini nikimzungumzia ni machozi yanataka kunidondoka mimi, kwa sababu anachonifanyia sikubali wala siamini, na siwezi msamehe mpaka nikutane na Allah tabaraka wa taala. Kunani? Mzee ananiambia, ustadhi, mimi nina pesa zangu nimelipwa za shamba langu hili, limechukuliwa na watu wa KPA na choo hichi kipande kidogo 3 million, lakini kijana huyu kakwama nazo zote. Mimi niko kitandani mgonjwa hapa, lakini yeye ndio amekataa nazo pesa zote hizo. Ninapokumbuka hivi tu machozi yananitoka mimi. Na huko Allah tabaraka wa taala anawahusia wanadamu wote kwa jumla, kwa wazazi wao wawili, kwamba wawe na ihsani, wawe na wema. Falmuslim, sasa tukirudi kwa huyu Muislamu, yabiru walidayhi fi hayatihima, anatakiwa kuwafanyia wema wazazi wake wakati wako hai bado. Wayubirruhuma ba'da mautihima, na kisha afanyie wema hata baada ya kufa kwao. Anatakiwa Muislamu adumisha ihsan kwa wazazi wake ikiwa bado wapo duniani, na adumishe ihsani juu ya wazazi wake hata baada ya kufa kwao. Tunaposema baada ya kufa kwao, leo sisi tunachukua jambo hili kimakosa. Ihsani ambayo kwamba tumeizoea sisi sio kuunga family ambayo kwamba mzazi yule ameiacha, wala sio kutimiza uhud, ahadi mbalimbali ambazo.
Kujengea. Leo sisi tunaona ihsan sio kwamba tutoe sadaka kwa ajili yao. Sisi leo tunaona ihsan ni kumwita mwalimu, bana, nifanyie khitima bana, na wakumbuka wazazi wangu. Yote ambayo kwamba hayamo kwenye sheria ya Muhammad alayhi salatu wassalam, sisi ndio ambao tunaona kwamba ni wema kwao. Sasa wasia juu ya Muislamu, anatakiwa awafanyie ihsani wazazi wake wawili wanapokuwa duniani bado na baada ya kufa kwao, bi an yad'u lahuma birrahmati wal maghfira. Na ihsani kubwa ni pale unapokuwa unawaombea msamaha, unawaombea afya na msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayunafidha ahadahuma, na kutekeleza ahadi zao ambazo kwamba waliziacha njema, kutekeleza zile ahadi ambazo kwamba wazazi walikuwa wakizidumisha kwenye maisha yao, ahadi njema. Unakumbuka vizuri ya kwamba mzazi wangu alikuwa akipeleka chakula kwa mayatima fulani. Mzazi wangu kawaida yake alikuwa akifagia msikiti kila wakati. Unakumbuka kuna mtu fulani alikuwa akija hapa nyumbani kwetu kuchukua chakula mikononi mwa mzazi wangu. Kheri kama ile akishakufa imekwisha, na akisharudi yule ataambiwa, bana, rafiki yako ndio kashakufa, tuliobakia hatuyajui bana. Wa min alwasaya wal ihsan, na katika wasia na ihsani kwa wazazi wawili, wa yunafidha ahadahuma, na kutekeleza ahadi zao, wa yukrima asdiqaahuma, na kuwatukuza na kuwakirimu marafiki wa wazazi ambao kwamba wamewaacha duniani. Marafiki za wazazi wako wale bado wanabakia kwenye himaya yako. Hiyo ni katika ihsani juu ya wazazi wawili. Wayuhka anna rajulan, na inatolewa hikaya au kisa ya kwamba mtu min Bani Salama, katika watu wa Bani Salama, jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, faqala, akasema: ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hal baqiya min birri abawaya shay'un, je, kumebakia jambo lolote katika wema juu ya wazazi wangu wawili? Tayari washakufa, lakini baada ya kufa kwao huku, je, kuna jambo lolote jema mie linanilazimu nitekeleze kwao? Abirruhuma bihi ba'da mautihima, ambalo linatakiwa mimi nitekeleze kama wema baada ya kufa kwao. Qala na'am, Mtume akamwambia bwana huyu ndio, hata kama wazazi washakufa, lakini kumbuka bado kuna wema ni wajibu kwako utimize juu yao. Kwanza akamwambia Mtume, as-salatu alayhima, jambo la kwanza ni kuwatakia dua, kuwaombea dua. Hii ni kila wakati anatakiwa Muislamu amwombee mzazi wake dua, hususan anapokuwa sehemu ya kujibiwa dua, sehemu miongoni mwa sehemu ambazo Muislamu dua zake ni mustajab, hinama sajidun baina yadai Llahi subhanahu wa ta'ala. Mumin dua zake zinakuwa ni mustajab wakati anapokuwa amesujudu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema, wa amma sujudu, ama mnaposujudu ninyi watu, fajtahidu fi duai, ebu jitahidini katika dua. Tusibakie tuna ile dua na tasbihi iliyoko pale mara tatu kisha nyamaze kimya. La, Mtume anasema fajtahidu fi duai, munaposujudu jitahidini kwenye dua, fanyeni wingi wa kuomba. Baada ya zile tasbihati tatu ushamaliza, lete dua zingine mbalimbali ambazo kwamba zinaitikiwa hapo. Pahali pa kusujudu ni maqamu adhim sana, ni sehemu nyingine nzito ambayo anatakiwa Muislamu.
Watu mnapomwomba Mungu fanyeni wingi wa kumwomba, sio mara moja mara mbili, omba kweli kweli hapo. Kwa hiyo jambo la kwanza baada ya mzazi kashaondoka duniani, miongoni mwa ihsani kubwa as-salatu alayhima, kuwatakia dua wao, walistighfaru lahuma, na kuwatakia msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ifau biuhdihima, na kutekeleza ahadi zao zote ambazo kwamba waliziacha njema. Wasia huu anapewa bwana huyu aliyemuuliza Mtume, je, kumebakia jambo lolote la ihsan baada ya wazazi wangu kuondoka? Acha kwamba sisi tunataka tushaona ni mgonjwa, tunauguza siku mbili tatu, tunachoka, tunagawanya urithi hata wenyewe hajakufa. Ushaona huyu hali yake harudi tena huyu, watu washaanza bwana. Wale waliokuwa wakubwa wanaanza kudhulumu wale wadogo, wale watoto wa nyumba ya pili wanaanza kukanyagiwa na watoto wa nyumba ya kwanza, ikiwa bado mzazi yule yupo duniani. Maadamu wale watoto wa nyumba ndogo wale bado ni wadogo, hawana wajualo wale, zile sehemu zote za maana twachukua sisi huku nyumba kubwa, kwa maana tunahesabu ni dhulma. Mzazi kuongeza mke ni dhulma, angebaki na mama yetu peke yetu. Kwa hiyo wanadhulumiwa watoto wale wadogo pamoja na mama yao, kwa sababu wanahesabu wao kule baba yao kuongeza mke walidhulumiwa. Na haya ndiyo mazingira ambayo kwamba sisi tunayo. Ikafikia pahali taaddudu zawjat asbaha jarima, ikafikia mahali kule kuongeza mke zama zetu ni dhambi. Muislamu kuongeza mke inakuwa kama dhambi. Kila mmoja anashtakia hauna uwezo, unaongeza mke wa nini? Lakini hebu anajua uwezo maana yake hawa anaokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, wanaofahamu uadilifu, wanaotambua anaokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, la hatambua. Mtume alayhi salatu wassalam akisimulia Aisha radhiallahu anha anasema, ma shabia ala Muhammadin min khubzi sha'irin, haijawahi kushiba family ya mtume wenu Muhammad alayhi salatu wassalam mkate wa ngano mundu qadima almadina, kutoka siku alipotoka Maka kuingia mji wa Madina, hata qubidha, mpaka mtume akafa hivyo, hatujawahi kushiba. Na wao mtume anatoka duniani wamebaki tisa, Aisha na wenzake tisa, na anasema hatujawahi kushiba slice. Sasa je, hebu tuangalie ni uwezo gani unakusudiwa ambao anatakiwa Muislamu afahamu. Kuongeza mke kwa mzazi wako sio dhulma kwenu, bali unatakiwa kumfanyia ihsani mzazi wako, unatakiwa kumfanyia wema mzazi wako. Leo watoto wanashirikiana na mama yao, wanamwacha baba yao na aende huko alikooa. Washakuwa kubwa, washapata na kazi, wanamtupa mzazi wao kwa sababu ya ghira ya mama yao. Nao pia wanashiriki mchezo huo. Watukufu Islam, Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia bwana huyu, miongoni mwa ihsani iliyobakia baada ya kuondoka kwake wazazi wako, as-salatu alayhima, ni kuwatakia dua wao wakati wamekufa, walistighfaru lahuma, na kuwatakia msamaha wao, wa ifau biuhudihima, na kutimiza ahadi zao, min ba'di mautihima, baada ya kufa kwao, wa ikrami sadiqihima, na kuwakirimu Marafiki zao, kuwafanyia ihsan na ikram marafiki zao, wasilatu rahimi, na kuunga kizazi na kuunga koo, allati la tusal illa bihima, kizazi ambacho, familia ambayo haiwezi kuunganika ila kwa kupatikaniwa kwao. Leo uko na shangazi, ni kwa sababu umepata shangazi, ni kwa sababu ya baba yako. Leo uko na mjomba, huyu mjomba asingepatikaniwa kwa sababu ya mama yako. Kwa hiyo wajomba zako waheshimu na wakirimu, shangazi zako waheshimu na wakirimu. Hiyo ni ihsan juu ya wazazi wawili. Wahatha Allahu kulla muslimin ala ikthari min duai liwalidayhi, na Mwenyezi Mungu akahimiza mno ya kwamba sisi tufanye wingi ya kuwaombea wazazi wawili dua, fi mu'dhami alawqati, tena katika nyakati nyingi, katika nyakati nyingi, sio kwamba tunasubiria mpaka ifike wakati wa maulidi. Yaani watu wanaweka maulidi hasa ya wazazi wawili na maulidi ya baba yangu, babake ashakufa zamani. Kwanza haya maulidi umemzushia Mtume alayhi salatu wassalam, jambo la kwanza. La pili, unapoteza wakati, hakuna kitu mzazi wako anafaidika. Kinachotakiwa Allahumma ghfir lahuma warhamhuma, hivyo tu. Umeswali maliza, umenyanyua mikono yako, umeomba ukaomba, e Mwenyezi Mungu wasamehe wao wazazi wangu wawili. Kama ni yeye peke yake shatangulia, Allahumma ghfir lahu warhamhu waskinu. Hii ni dua inaendelea, sio kwamba mpaka ile siku ya swala maiti kishapita basi. Nyakati zote unamtakia mzazi wako msamaha, unamtakia dua, wala sio kuita watu pafukizwe na ubani, tuandike na listi ya waliokufa wote, watu kama 50. La. Kila jina shilingi 20, kila jina shilingi 20. La, kinachotakiwa istighfar nyakati zote. Ima umeshinda na saumu yako ya sunna, ikafika wakati wa maghrib unataka kuivunja saumu yako, unainua mikono yako, unajiombea mwenyewe, unaombea na wazazi wako na waumini wote duniani, kisha unakata saumu yako, kwa sababu dua ya mtu aliyefunga ni mustajabu. Umeswali sala yako, umeshamaliza, umeleta istighfari baada ya sala, ukaleta na dua zote zilizopo kwenye baada ya sala. Miongoni mwa dua unaokumbuka wazazi wako, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Na utakapomaliza ibada hii fansab, Allah anamwambia mtume wake, hebu tulia kidogo hapo chini, lete istighfar na kwa Mola wako kuwa na pupa wewe. Tumemaliza kuswali sasa, wazazi wakumbuke hawa, usikae kila mwaka unawakumbuka, mwaka mzima kushasahau ndio unamkumbuka baada ya mwaka mzima. La, kila siku wakumbuke na watakie dua, watolee sadakati mbalimbali. Watukufu Islam, anatakiwa Muislam katika wasia ambao Mwenyezi Mungu anatuhusia ni kufanya wingi wa kuwaombea wazazi wetu wawili fi mu'dhami al-awqat, katika nyakati nyingi. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika sura Ibrahim aya ya 41, akimsimulia Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kuanzia aya ya 40 mpaka 41. Nabii Ibrahim anamwomba Mola wake, Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Aya hizi Ibrahim anamwomba Mola wake, e Mola wangu, nijalie mimi nishike sala Bimaana ibada ya swala nayo si mchezo, inataka usaidizi wa Mungu. Muislamu anatakiwa muombe Allah amzidishie imani na nguvu ya kutekeleza toa. Na Ibrahim anaiombea nafsi yake na kizazi chake, kisha anamwambia Mola wangu, hebu ikubali hii dua, tunaomba hii dua yetu ikubalike. Kisha anasema Rabbana ghfirli, Mola wetu nisamehe mimi mtume wako Ibrahim, nabii wako mja wako, waliwalidayya, na wasamehe wazazi wangu wawili au na mzazi wangu, walilmu'minina, na waumini nao pia wapate msamaha wako, yauma yaqumu lhisab, siku ambayo kwamba itasimama hisabu. Amejiombea mwenyewe kwanza Ibrahim, na akaombea na familia yake ambao ni watoto wake na mke wake, kisha anaombea mzazi wake na waumini. Mwenyezi Mungu, nipe msamaha wako na mzazi wangu huyu msamehe, na waumini wote wasamehe, siku ambayo kwamba hesabu itasimama. Sura Ibrahim aya 40 mpaka 41. Tukiangalia Sura Nuh aya 28, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananukuu maneno ya Nabii Nuh alayhi salatu wasalam katika dua, Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lilmu'minina wal mu'minat. Hii ni dua Nabii Nuh alayhi salatu wasalam, anamuomba Allah, e Mola wangu nisamehe mimi Nuh na wazazi wangu wasamehe, na yule atakayeingia nyumbani kwangu. Tafsiri ya Ibn Kathir anasema Ibn Abbas, nyumbani kwa Nuh alikokusudia almasjidu ni msikitini. Wasamehe wazazi wangu na mimi mwenyewe, kisha na atakayeingia msikitini Allah msamehe. Sie tuko msikitini hapa, Mwenyezi Mungu atusamehe, na wale walioko msikitini sasa hivi Allah awape msamaha wake, na waumini wote duniani. Wala tazidi dhalimina illa tabara. Kisha Nuh anasema hatozidishiwa dhalim mwenye kuvunja sheria ya Allah tabaraka wa taala, dhalim mwenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, dhalim mwenye kuwatesa wazazi wake wawili, isipokuwa hasara, hatopata duniani isipokuwa hasara. Wadallat an-nusus shar'iyya, na zikaeleza wazi dalili za kisheria ala fadli birri alwalidaini, juu ya fadla za kuwafanyia wema wazazi wawili, wa kaunuhu miftahu lkhairi, na kwamba kuwafanyia ihsani wazazi wawili ni ufunguo wa kheri. Kuwafanyia wema wazazi wawili wako na wangu, kila mmoja awafanyie wake vizuri, akumbuke kwamba ameshakamata ufunguo wa kheri zote. Ya kwanza, annahu sababun lidukhuli janna, kuwafanyia ihsani wazazi wawili ni sababu ya kuingia peponi. Kuwafanyia ihsani wazazi wetu ambao kwamba wametulea na kutuzaa ni moja kati ya nafasi za mimi na wewe kufaulu kuipata janna ya Allah tabaraka wa taala. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi inatokamana sahaba adhim mtukufu Abu Hurairah ya kwamba Mtume amesema, raghima anfahu, raghima anfahu, raghima anfahu, mara tatu Mtume anarudia, imegusa hasara pua ya mtu, imedona mchanga pua ya mtu, imedona mchanga pua ya mtu. Kwa nini Mtume anasema pua ikishadona mchanga? Kwa sababu unapoanguka na uso, pua ikapiga chini, maumivu yake makali mno. Sasa maneno haya ya kwamba pua imedona mchanga inaonyesha hasara kubwa, amepata hasara kubwa. Mara tatu tumenakariri maneno hayo. Qila, masahaba akasema, man ya Rasulullah, ni nani huyu unayemtangazia hasara yeye Mtume wa Allah? Ni nani huyu ambaye kwamba maisha Walidayhi, yule ambaye kwamba amezaliwa na akainukia vizuri mpaka maarifa yake akajengeka vizuri kwenye bongo lake, wazazi wake wote wapo anawaona. Huyu aliyepata hasara mara tatu namtangazia huyu, na hasara hii ni ya dunia na akhera, ni yule ambaye kwamba kashawakuta wazazi wake si yatima, anayeinukia vizuri, mzazi wake yupo, wazazi wake wapo wote, ama mmoja wao. Inda alkibar, kisha anawakuta washakuwa wazee, washazeeka, hawawezi tena. Ahadahuma au kilahuma, akawapata mmoja wao ama wote wawili, ambapo hapa ni mimi na wewe. Wengine wazazi wetu bado wako wote, yule mtoto kashakuwa babu na baba yake nawe pia kashakuwa babu na babu mwingine. Yaani unapata anatembea mtu duniani, yeye anaitwa babu na baba yake yupo, yeye anaitwa nyanya na bado mama yake yupo, na mwingine kashabakia na mmoja. Sasa Mtume anasema amepata hasara mtu huyu atakayekuwa anatembea juu ya mgongo wa ardhi hii akamkuta mzazi wake mmoja yupo hai ama wote wawili, walakin malasif, ikawa sikitiko kubwa, thumma lam yudkhilahu aljanna, ikawa wazazi hawa haijakuwa sababu kwake ya yeye kuingia peponi, huyu amepata hasara. Kwa hiyo pamoja na swala zako ama zangu, pamoja na saumu zako ama zangu, pamoja na sadakati zote utakazozifanya ndugu yangu Muislamu, ikiwa wazazi wapo duniani, wapo wanaishi, na sio sababu ya wewe au mimi kuingia peponi, wallahi tumepata hasara. Watukufu wa Islam, bado tunayo kazi ya kufanya juu ya wazazi wawili. Wallahu almuin walmusaddiqu. Watukufu wa Islam, kila mmoja na amfanyie mzazi wake ihsan mahma kana, namna atakapokuwa mzazi wako mfanyie ihsan, namna atakapokuwa mzazi wako mfanyie wema, namna atakapokuwa juu yako mfanyie ihsan. Hata akakwambia sasa leo toka ndani ya nyumba hii yako uliyojenga vizuri, nitakaamini, toka. Wala usitafute ushauri kokote, ima kwa shekhi au kwa kadhi au kwa imamu, nifanye nini mimi? Baba kashaniambia nitoke bwana kwa nyumba yangu, toka. Kwa sababu amekufungulia milango miwili, amekufungulia mlango wa peponi na vile vile anakufungulia mlango wa motoni. Toka mbio nyingi sana kwenye nyumba hiyo, mwache ingie. Wala usikae na wasiwasi wowote, wala usikae na ukachukia. Mwachie nyumba, kwa sababu wewe na nyumba yako zote ni zake. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwafanyie wazazi wetu wema. Allah tabaraka wa taala tusaidie kuwaombea wazazi wetu wema na istighfar, na Allah atupe nguvu ya kuwatii wazazi wetu wote katika njia ambayo kwamba ni ya wema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum.